Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Bunge la kaunti ya Laikipia limehusisha umma kwenye mjadala wa mswada wa marekebisho ya katiba wa BBI ili kuwapa wananchi fursa ya kutoa maoni yao. Shughuli hiyo iliendeshwa kwenye kaunti ndogo tano za kaunti hiyo ambapo wananchi wengi walijitokeza kutoa maoni yao kabla ya mswada huo kujadiliwa na wawakilishi wadi. Inafahamishwa kwamba mswada huo umepitishwa muda si mrefu uliopita.
Sita. Hii inamaanisha ya kwamba wabunge wenye mtachagua pia kutakuwa na wadogo wake deputy nigugukorwo na another constituency in Laikipia. Ĩno nĩ ĩrageria kũiganania athuri na atumia makauga andũ arĩa moja ya miaka 5 kwa mkubwa wa.
Watu wa hapa wametokea kwa wingi sana, na ili waweze kuelewa na sisi pia tupate kuchukua maoni kutoka kwao, na wote walikuwa tayari wamepeana maoni yao, na pia wao tumewasikiza, wameuliza maswali, tumejibu ile tunaweza, na tuna furaha kwa sababu wote wanasema ya kwamba wako tayari kujisomea, hawataki kusomewa na mtu yeyote.
Kama Wanalaikipia tumeona umuhimu ya kutambua mwananchi juu mwananchi ndio muamuzi na yeye ndiye mpiga kura mwenye ata dakika ya mwisho kwa referendum, yeye bado ndiye atapitisha. Ndio maana kama bunge ya Laikipia County tumeona umuhimu tukuje tusikize maoni ya Wanjiku, na tumeisikiza kama wabunge wa Laikipia County na pia wao wanasema wameona umuhimu wa BBI na wameomba pia waende wasome na wapate kuelewa na waelimishe wenzao.
Kila mwananchi aweze kusoma, aweze kuelewa na akuwe na ile ownership ile document, ndiye asisemewe ya kwamba oh, ilisemekana kiongozi fulani anasema ni mzuri, so kwa hivyo mimi napitisha. Hapana, ni mwananchi aone manufaa yake. Kama iko manufaa yake ajitokeze apige, akiona haina manufaa ako na haki ya kikatiba ya kupinga pia.
Kama kamati tutaenda tukae chini tuandike ripoti ya maoni kutoka vituo mbalimbali ili kesho we table it in the morning, alafu jioni we discuss it, na uwezekano mkubwa itakuwa hakuna pingamizi, tutaipitisha.
Na mtazamaji, kwa mujibu huo ni kwamba kaunti ya Laikipia imekuwa ya 9 kupitisha mswada wa BBI na kusaza 15 ili kufikisha ile orodha inayohitajika kikatiba. Tuachane na masuala hayo, kwingineko ni kwamba usafiri katika kivuko cha feri hii leo ulitatizika kwa muda mfupi baada ya wanaharakati wa shirika la Muhuri kuzuia magari kupinga hatua ya shirika la feri kuwalazimisha wenye magari kulipa kwa njia ya M-Pesa, na baada ya waliozua kivumbi kukamatwa, shirika la feri lilisema kwamba mfumo wa dijitali ulikuwa wa kukabiliana na janga la korona, kando na kupunguza msongamano pale feri. Tobias Chanji alihudhuria kindumbwendumbwe hicho, anatujuza.
Kwa zaidi ya saa moja wasafiri walishuhudia majibizano makali kati ya wanaharakati wa Muhuri na maafisa wa shirika la feri pamoja na wale wa usalama.
Jina naitwa Francis Auma, mimi ni mkereketo wa Kenya Ferry.
Punde mahojiano yetu yakakatizwa na wanajeshi wa Coast Guard kwa kumkamata kiongozi wa vurugu hili la muda Francis Auma ambaye ni mwanaharakati na shirika la Muhuri. Majibizano haya yakitokana na hatua ya shirika la feri kwamba wenye magari walipe malipo yao ya kuvuka kutumia mfumo wa dijitali wa M-Pesa.
And they cannot force me to pay na mtandao ambao mimi situmii. Kwa hivyo sisi tuko hapa tuwatetea haki na hatutokubali, kwa sababu hizi illegal directives, they must be challenged. They must be challenged. And we are going to take them to court. Today we are going to take them to court.
Moja kwa moja akabebwa hobela hobela hadi katika kituo cha polisi cha feri, huku msongamano mkubwa wa magari ukishuhudiwa. Hata hivyo, shirika la feri linadai kuwa hatua hii ilikuwa ni kupambana na usambaaji wa virusi vya korona na kurahisisha usafiri.
Na uzuri wa mfumo huu ni kwamba si lazima ufike kwenye kivukio cha feri ndio uweze kulipa. La hasha. Wakati unapopanga safari yako kuelekea sehemu za feri, unaweza lipia pahali popote ulipo, na sisi ukifika hapa, wale maofisa wetu kutoka shirika letu la feri wanaofanya ukaguzi wa fedha wanaainisha tu ile nambari yako ya gari ambao wakati unapolipia unaiweka katika mfumo huo na unaweza kuvuka bila matatizo yoyote.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, turudi hapa Nairobi na kuregesha katika majengo ya bunge la kaunti ya Nairobi ambako kura zinapigwa. Hebu tufuatilie kinacho.